Maneno moyo hautaki kusema, maumivu ya moyo, machozi ni kiwakilishi cha maneno moyo hautaki kusema. Chozi la mwisho naumia, naumia.
Angel, ulizani umepata, umepatikana. Ulizani umepata.
Shike. Elezea matatizo yako hapa. Sawa yote? Sawa. Kimya kimya. Sogeza kwenye mdomo hapa. Ah, wewe bwana mkubwa?
Mimi bwana juzi kati nilikuja lakini mlikuwa hampo hapa.
Ndio.
Umeona bwana. Nataka kuuliza uliza nikaambiwa kwamba mlipata matatizo ya hapa na pale ndio maana mlikuwa hampo mmeondoka. Lakini nashukuru leo nimewakuta wote wawili mpo.
Ah, hatujapata matatizo. Hatujapata matatizo. Sisi tuliondoka tulienda Kongo, tukaenda Burundi. Sasa yule mteja wa Burundi yule alituchukua akatupeleka Marekani moja kwa moja.
Kweli?
Kwa Donald Trump pale. Yule Donald Trump yule anatutegemea sisi. Tumemwagua sisi yule.
Kweli?
Yeah, yes.
Trump.
Nani?
Sasa Trump anaitwa George na wewe bwana. Huyu bwana kushangaa Marekani kule basi anaona watu wote wanaitwa George. Tuendelee sasa na matatizo yako na kusikiliza. Haya.
Fundi bwana, mimi nina matatizo makubwa sana.
Ndio.
Kuna mtu mmoja ananisumbua kweli kweli.
Ndio.
Anaitwa Kisukari.
Sukari?
Kisukari. Ni Kisukari.
Sawa. Endelea.
Yaani huyu Kisukari ananifanya mimi nakosa amani. Yaani nakosa amani kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo unanisaidiaje fundi?
Huyu bwana Kisukari anatakiwa kulogwa. Tumloge afe. Au wewe unasemaje?
Hapo ndo ninapataka mimi sasa.
Okay. Oya. Kuda na wewe umo. Kishada tutamalizana. Oya bro.
Oh.
Sikiliza.
Mimi sihusiki lakini.
Sawa, najua usiki.
Ndio.
Samaki mmoja kioza ni tenga nzima, lakini mimi nitaacha. Hakuna.
Sawa.
Kaa hapo. Nitakusamea. Kaa hapo.
Kisukari, hebu basi kuwa mstaarabu basi.
Tunamalizana. Nataka hela yangu. Ulisema ziko wapi? Umesema ziko wapi hela?
Hapo hapa kilingeni mwanangu.
Ziko nyumbani. We nini?
Hapa kilingeni mwanangu hapa.
Umesema ziko nyumbani hela, umesema ziko nyumbani. Oya, usiondoke. Usiondoke.
Hapa kilingeni.
Nataka nimalize na wewe kimya kimya.
Hapa kilingeni mwanangu hapa, hapa kilingeni hapa mwanangu.
Wewe unajua wewe na mimi tumefanya nini? Toa hela kwanza, wewe unaenda wapi? Toa hela kwanza, toa hela kwanza. Toa hela, nimekuachia siku ngapi?
Basi mimi nitakupa maana hela yangu mimi nitakupa.
Siku mbili umesema ziko nyumbani, hujaja nazo hapa. Oya, tulia, usitoe mguu hapo. Usitoe mguu faza.
Sasa Kisukari, sikiliza, mimi tukitoka hapa tunaenda wote nyumbani kukupa hela. Sawa.
Kila siku nyumbani, kila siku nyumbani, oya. Tulia. Wewe unaniangalia nini? Unaniangalia nini mpuzi wewe? Oya, hapo hapo. Usije kuondoka. Toa hela mpuzi wewe, toa hela, toa hela.
Mimi nakwambia nenda kukupa nyumbani ndugu yangu.
Nilikusamee juzi wewe. Mimi naitwa Kisukari. Oya we. Toa hela, toa hela, toa hela. Toa hela haraka, nataka nimalize na huyu.
Oya, mmoja mmoja, mazana mmoja mmoja.
Sasa nitakupa.
Oya, ni mbona tikisa huko?
Mimi
Tulia. Tulia kama moja.
nitakupaje hela hapa sasa? Tuniachie sasa mimi.
Ah, okay. Ile dawa nimeikuta. Dawa nimeikuta.
Kunywa.
Oya we, tulia. Tulia kama ulivyo. Tulia kama ulivyo. Oya, laki zangu 5 na kusamehe. Laki 5 na kusamehe.
Hiyo sumu mwanangu, usinywe mimi hiyo sumu nitakupa hela yako.
Oya tulia. Oya we. Oya we. Hapa hapa tunamalizana. Wapuzi wenzio wamekimbia. Afile mundu asigale mundu. Uchiteme na uchimuunyi. Oya we. Kishada, we na mimi wapuzi wenzako wamekimbia. Washaondoka, tutamalizana we na. Oya we Kishada. Kwa umekuja kwa mganga uniue au? Umekuja hapa uje uniue au? Umekuja uje uniue? Alafu mganga mwenyewe tapeli. Umeona? Anaitwa Fumo. Kashaniingiza kwenye mfumo mimi, naye pia anakuingiza kwenye mfumo. Mpuzi wewe. Sikiliza. Tunamalizana kimya kimya. Tunamalizana kimya kimya. Tunamalizana kimya kimya. Oya wewe. Wewe nini? Amka amka amka. Amka.
Hakuna tuonani tena,
Naitwa Hussein. Ah!
najua tuonani tena.
Chozi, chozi la mwisho, chozi, chozi, chozi la mwisho, chozi.
Mwili umekosa nguvu, umekosa imani kabisa, sielewi, sielewi.
Hapana, hapana, mimi sio mwathirika. Madaktari watakuwa wamekosea, na kama ni kweli, nitaiweka wapi sura yangu? Na baba akijua itakuwaje? Yaani nina mimba, haitoshi mwathirika, ina maana nitakufa na hii mimba itakuwaje? Ina maana sitamlea mwanangu? Kweli ni mimi? Hapana Kishada, kweli umenitenda Kishada. Kosa langu ni kukupenda Kishada. Bora ungenifanyia vingine, ila sio hivi. Baba yangu, mama yangu, shangazi yangu, mnisamee, mnisamee. Kwa hiyo hata vijana wenzangu wapo kama mimi? Hapana, hapana, bora siku zirudi nyuma. Yaani najuta, najuta kukufahamu Kishada. Hapana, sistahili haya yote. Naumia, najuta, nakuchukia, nakuchukia.
Nakuchukia duniani hadi akhera.
Mimi kwa nini? Bora ningesikiliza maneno ya baba. Baba kaniambia, sasa hivi leo najuta. Kweli majuto ni mjukuu. Shangazi inauma, ningemsikiza babangu hata asingenitokea. Inauma shangazi, naumia.
Ni kweli mwanangu nayeongea, lakini hupaswi kujilaumu sana hivyo mwanangu. Kumbuka sisi wazazi wako bado tupo, babako mdogo yupo na mimi shangazi yako bado niko hapa, tunakulea mwanangu, na hata huyo mtoto atakayezaliwa tutamlea kikubwa, na wewe unazingatia. Mbona watu wengi tu walioathirika na wanaishi mwanangu. Ukimwi sio mwisho wa maisha yako, hiyo ni homa tu kama homa zingine. Kwa hiyo hupaswi kujilaumu sana mwanangu.
Shangazi, inaniuma, inaniuma, naumia, naumia shangazi. Kweli mi bado mtoto, umri wangu ni mdogo, na isitoshe na picha yangu ya maisha. Mwanangu kweli nitakufa, nitamwacha? Kwa hiyo mimi ndo mwathirika, isitoshe ni mfu. Shangazi, inaniuma. Shangazi, inaniuma. Hapana, shangazi, siamini, siamini. Kwa mimi mwanao ndo mfu kabisa. Nikifa mwanangu nitamwachia nani? Hata nijua mama yake. Atakuja kuambiwa tu mama yako kaathirika, ndio maana kafa kipindi anakuzaa wewe. Shangazi, hapana, haiwezekani. Naumia, naumia shangazi, naumia, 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 naumia shangazi yangu. Okay, mimi bado bora mimba ila ukimwi hapana.
Usiseme hivyo mwanangu, hivyo ni vitu vya kawaida mwanangu. Ntakiwa tu kubwa tu zingatie kliniki mwanangu. Ukimwi huwezi kukuua. Kumbuka unaweza kuwa na ukimwi lakini watoto wadogo wanaweza kuwa na ukimwi lakini hawatakuwa nao, na mbona watu wanaishi wengi tu, sio wewe peke yako mwanangu. Na hupaswi kujilaumu kwa kitu ambacho kimeshatokea.
Hapana. Bali
Usiseme hivyo mwanangu, huwezi kufa.
bali shangazi, bali siwezi kuishi, sitaki.
Usiseme hivyo mwanangu, usikate tamaa, bado twende nyumbani.
Ni kwema bwana.
Ah, Boazi.
Naam.
Vipi ndugu?
Safi kwema Kishada.
Kwema, niambie.
Safi tu za siku.
Ah, safi.
Naona kazi zinaendelea hapa.
Eh, bwana.
Ah, jambo jema sana.
Eh. Haya, vipi lakini?
Ah, safi.
Watokea na wapi?
Ah, mimi nimetoka hapo hospitali kidogo.
Eh.
Kuna mgonjwa nilikuwa nimeenda kumuona maana hali yake sio nzuri.
Sawa.
Eh.
Vipi lakini?
Ah, safi.
Ba, afadhali nimekuona bwana Boazi.
Ndio.
Unajua yule jamaa yule kisukari.
Kisukari tena.
Yaani alo alinikuta kwa mganga kanipiga sana. Unajua kunipiga? Yaani kanipiga kweli kweli. Yaani kiasi kwamba yaani nikasema nitakutafuta unipe ushauri. Ila yule jamaa mimi lazima nimlipize. Yaani kabisa lazima nimlipize. Sintokubali.
Mimi nikwambie tu kitu kimoja Kishada. Ugomvi wake na mganga mi hata siujui. Lakini ugomvi wako wewe na yeye na ufahamu vizuri tu. Tatizo lenu nyinyi ni kwamba ni yule binti yake ndo tatizo kubwa. Mimi cha kukushauri, nafahamu fika wewe una wanawake wengi sana. Kwa nini usiachane na yule binti yake ili amani itawale? Kwa sababu kumbuka wewe na yeye ni marafiki. Sasa mnavyokimbizana mtaani, mnapigana kama hivyo, mnafikiri mnajenga picha gani kwa jamii? Wanawachukulia vipi nyinyi?
Boazi, labda tu nikukatishe kauli yako kwamba mimi kumwacha yule binti yake sintoweza na siwezi. Siwezi kwamba na yule binti yake. Sawa. Yaani yule kama kupigana tutapigana kabisa. Kwanza nikikutana lazima nimlipize. Cha pili binti yake sintoweza kumwacha.
Machozi nikiwakilishi cha maneno moyo hautaki kusema, maumivu ya moyo